Yes, karibu mwanamichezo, ni kutoka Dar es Salaam Young Africa ambao kocha Miguel Gamondi alifunguka makubwa kuhusu safu yake ya ushambuliaji, ikiwa bado anahitaji striker ambaye atakuwa kila zaidi ya Hafiz Wontah Konkoni, lakini pia na Kennedy Musonda ambao hawanaonekana bado hawajampatia kile ambacho anakihitaji kocha Miguel Gamondi. Sasa kwenye upande wa Young Africa, kwa maana Yanga Princess, timu ya wanawake, wamezidi kufanya makubwa kwa kumshusha striker ama mfungaji wa mabao, si mwingine ni Neema Paul kutoka Fountain Gate, raia wa Tanzania, lakini pia amecheza timu ya Taifa Stars ya wanawake. Ni nyota ambaye amekuwa na msimu bora katika msimu uliopita akiwa na Fountain Gate FC na sasa amehamia kunako Dar es Salaam Young Africa. Hivyo Yanga Princess kuelekea msimu wa 2023-2024 wanakwenda kuwa wa moto vibaya mno kwa usajili ambao wanaenda kufanya, kwa maana walifukuza wachezaji 13 kwa siku moja kwenye kikosi cha First 11 cha Yanga Princess, na sasa ni maboresho kwenye kikosi hicho kuhakikisha msimu ujao Yanga Princess inakuwa bora zaidi kuliko misimu yote iliyopita. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.
Pray for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on.